Welcome, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Kuna message imeweka hapa kubwa. The enemy of the people are those who keep them in ignorance. So hapa nimeweka hii message kwa hawa watu wawili au kwa watu watatu. Tuko na Ayub, tuko na huyu anajiita Boniface, tuko na huyu anajiita Ruth. Hawa watu hata kazi yao sijui ni nini. Sio wanapigana juu ya nini? Sio wanakasirika juu ya nini? Sio anasema nini? Kwa sababu gani? Sio elewi kabisa. Sio mara yu Ayub ameenda kuchukua watoto wa Boniface akapelekea bibi yake. Mara Ayub amechukua watoto wa Ruth amekabaki nayo. So mambo zao mimi kwa nini nasema hawa jamaa mimi siwaelewi? Kwa sababu gani? Issue ya ndoa mpaka amefika mahali watu nanyang'anyana watoto. Mbona hiki kitu kama setubu? Kwa sababu gani nasema hivyo? Issue ya ndoa mpaka ifike unanyang'anyana watoto. Si lazima ukuwe wazazi umewaambia wazazi involved both side, kama ukweli walioana kisheria. Oh, hizi ni zile takataka ya dating. Oh, hizi ni mambo ya dating, mpango wa kando kama stay. Alafu anatuambia hapa ni ndoa. Kwa sababu gani? Yaani ndoa umekosana mpaka unagawana watoto. Tena kitu umekosana juu ya kufanyia simu checking. Alafu mtu ameleta issue ni Ayub. Kwa sababu gani? Yeye ndiye aliona bibi yake si roho kwake, amfanyie simu sanitizer, akapata bibi ana cheat. So kama bibi na cheat, solution ni gani? Unakaa na yeye au unawacha na yeye? So umepata answer ulikuwa unataka Ayub. Sasa ni nini tena unataka? So ulikuwa unataka kujua kama ana cheat au cheat. Kama ulikuwa unataka kujua ana cheat au cheat, umepata ana cheat. What next? Haujui ya kufanya. Umepata cheat. What next? Hujui ya kufanya. So mambo imekuwa nyingi mpaka bibi si bibi ya Boniface akuje, mpaka Boniface mwenyewe akuje, mpaka vurugu kila siku, kushikana mashati kila siku, kusukumana vitambi kila siku, kushikana mandevu kila siku, ni matusi kila siku, ni kofi kila siku, ni fujo kila siku, maneno maneno, mpaka when? Na people here, you are growing up men. Wale wamemea nywele kila mahali, wamenyoa nywele kwa kichwa, wamenyoa nywele kwa ndevu, makwapa, sehemu zote za siri imemea nywele, na bado unapata wanapigana kwa vitu ambayo haina mguu, haina kichwa, haina tumbo, haina makalio, kitu ambayo it makes sense. Hata sasa hii ukiulizwa Ayub na Boniface wanapigana juu ya msichana, juu ya mtoto, juu ya pesa, juu ya mahari. Juu huyu anasema mtoto ni wangu, juu huyu anasema familia yetu inajaa mapacha, juu huyu anasema mtoto anafanana na mimi. Hiyo ndio kitu unapigana juu yake. Huyu ako na bibi, huyu ako na mpango wa kando, huyu ako na bibi, huyu hana mpango wa kando. Hii issue zote imeletwa na Ayub. Na mimi nauliza Ayub, hata kama watu namuonea huruma, hata kama watu wamemuonea huruma bila mambo natekeza, ni yeye mwenyewe issue zote imekuja kwa sababu yake. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe ndiye alitoka Tanzania akakuja kwa Director J, akamwambia Director J, nataka unifanyie kitu naita sanitizer, sanitize my wife to know kama is truthful for me, wakati muda yote nilikuwa siko. Huyu jamaa Ayub kama angekuwa ni gentleman, kama ingekuwa ni mtu ni hekima, ako na hekima yake, angekuwa na kama hii kitu imetoka negative nitafanya nini? Kama hii kitu itatoka positive nitafanya nini? Hizo plan zote hakukuwa nayo. Yeye alikuja kuweka drama. Haya, amefanyiwa loyal test, amefanyia sanitizer bibi yake, akipatikana ana cheat. So Ayub, wewe ndio ulikuja na kesi. Je, umepata bibi yako na cheat? What next step? Unamwacha au unataka kuvote watu ambao wasiokuwepo, ambao wasikuwepo, unataka kuavoid ndani? Sawa, si wewe lazima ukuwe na solution. Kwa sababu gani? Wewe ndio ulileta hiyo hoja kwa Director J. Si Director J imeleta hii hoja, ni wewe ndio unatafuta Director J. So lazima ukuwe na solution. Si solution yako ni kelele hapa, unaongea trrr.
Tafuta solution kwa sababu umeleta hii issue.